Yes, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam pale nchini Tanzania. Tunaambiwa kwamba Tundu Lissu rasmi sasa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Wanasema chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kimechagua Tundu Lissu kuwa kiongozi mpya kabisa katika uchaguzi mkuu ambao ulitarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, wakati ambapo kinakabiliwa na ongezeko la ukandamizaji wa kisiasa. Freeman Mbowe ambaye amekuwa ni mwenyekiti wa Chadema kwa kipindi cha miongo miwili alimpongeza mrithi wake naibu mwenyekiti wa zamani Tundu Lissu siku ya leo hii. Alisema kwamba ninawapongeza Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mwenzake kwa kuaminiwa kubeba jukumu la kuongoza chama, aliandika Mbowe kupitia mtandao wake wa X. Mabadiliko hayo yanakuja katikati ya msako mkali dhidi ya upinzani nchini Tanzania na pia mgogoro wa ndani wa chama cha Chadema ambao wanakuambia wachambuzi wanasema kwamba inaweza kudhoofisha nafasi yake katika uchaguzi. Mkutano mkuu wa chama ambao hufanyika kila baada ya miaka mitano humchagua mwenyekiti, anakuambia ulianza siku ya Jumanne na kuendelea hadi usiku wa manane. Lissu aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka wa 2020 alimlaumu Mbowe kwa kukaa madarakani kwa muda mrefu na akaahidi kufanya mageuzi ndani ya chama hicho. Anasema kwamba kwa taaluma Lissu ni mwanasheria na aliwahi kuwa mgombea na aliyekuwa pia mbunge kuanzia mwaka wa 2010 hadi 2017 aliponusurika jaribio la kuuawa. Siku ya Jumapili, Rais Samia Suluhu Hassan aliteuliwa pia bila kupingwa kuwa mgombea urais wa chama tawala cha CCM. Aliingia madarakani mwaka wa 2021 baada ya kifo cha ghafla cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli ambaye alikuwa anakuambia na mielekeo ya kiimla. Awali alipongezwa kwa kulegeza masharti dhidi ya upinzani pamoja na vyombo vya habari katika nchi ya Tanzania yenye watu takriban milioni 61. Na hata hivyo, makundi ya haki za kibinadamu pamoja na serikali za magharibi zimekosoa serikali ya kile ambacho wanakiita ni kurejea kwa ukandamizaji, ikiwemo kukamatwa kwa wanasiasa wa Chadema pamoja na matukio ya utekaji pamoja na mauaji ya wanaharakati wa upinzani. Mwezi uliopita Tundu Lissu alionywa kwamba chama kingejaribu kuzuia uchaguzi kwa njia ya makubaliano, ambapo mwezi uliopita Lissu alionya kwamba chama kingejaribu kuzuia uchaguzi kwa njia ya makabiliano endapo mfumo wa uchaguzi usingefanyiwa mageuzi. Wanasema kwamba matakwa yake hayo yamepuuzwa kwa muda mrefu na chama tawala. Abed Kiondo, mhariri kutoka katika chuo kikuu cha jiji la Dar es Salaam, alionya kwamba migogoro ya ndani ya Chadema ya karibuni anakuambia itahatarisha kuwakatisha tamaa wapiga kura. Nadhani wanahitaji kupanga upya mikakati yao baada ya uchaguzi, aliongeza. Mpaka sasa Chadema haijatangaza mgombea wake kwa ajili ya uchaguzi wa urais mwaka huu. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Tanzania, moja kwa moja twende pia tukaangalia kinachoendelea pale Kongo, ambapo tunaambia kwamba wapiganaji wa M23 wanazidi kuzingira mji muhimu wa Goma. Waasi wa M23 nchini Kongo wameutwaa mji wa Minova uliopo mashariki, ambao ni njia muhimu ya usambazaji wa kuelekea katika mji mkuu wa jimbo la Goma, wakati jeshi likiripoti mapigano katika maeneo yote ya mapambano. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekiri siku ya jana kuwa waasi wa M23 walifanikiwa kupenya mashariki mwa nchi hiyo, ambako kundi hilo ambalo linapigana na vikosi vya serikali nakwambia limetwaa mji wa kibiashara ambao unafikisha mahitaji mjini Goma. Kuanguka kwa Minova mikononi mwa wapiganaji wa M23 ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda kunazidisha mzingiro wa jiji kuu la kikanda Goma katika mzozo ambao umewalazimisha mamia na maelfu ya watu kukimbia makazi yao. Adui amefanikiwa kuvunja ulinzi katika eneo la Bweremana, Kivu Kaskazini, pamoja na Minova, Kivu ya Kusini, alisema msemaji wa jeshi Jenerali Sylvain Ekenge katika taarifa ya nadra kabisa kutoka katika maafisa wa jeshi. Chanzo kimoja cha kijeshi kiliambia shirika la habari la AFP mapema siku ya jana kwamba mapigano bado yanaendelea, lakini tayari kilikiri kuwa adui ameitwaa Minova. Minova, mji wenye takribani wakazi 65,000, upo jimboni Kivu ya Kusini, kati ya ziwa Kivu pamoja na mlima wa Masisi. Waasi wa M23 waliwasili majira saa 12 asubuhi. Wakazi wameanza kukimbia, alisema kiongozi wa jadi wa Minova Moshosho Ntare katika mazungumzo pamoja na shirika la habari la AFP kwa njia ya simu. Chanzo kimoja katika hospitali pamoja na vyanzo kadhaa vya kibinadamu vimethibitisha pia kwamba M23 wameutwaa mji huo. Tangu kujitokeza upya mwishoni mwa mwaka wa 2021, vuguvugu la M23 linaendelea kujitanua katika eneo la mashariki mwa Kongo, lakini kutekwa kwa Minova ni sehemu ya msururu wa mafanikio makubwa ya hivi karibuni kwa kundi hilo. Mapema mwezi Januari, wapiganaji wa M23 walitwaa eneo la Masisi, makao makuu ya utawala ya wilaya ya Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Masisi ina takribani wakazi 40,000 na iko mbali wa kilomita 80 kutoka Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Mapigano sasa yanaendelea katika maeneo kadhaa karibu na Goma, ambapo mamia na maelfu ya watu nakwambia wameyakimbia makazi yao na kujikusanya pembezoni katika jiji hilo. Mwaka wa 2012 M23 ilifanikiwa kudhibiti jiji la Goma kwa muda mfupi. Kwa sasa mapigano yaliyo karibu zaidi yako umbali wa kilomita 20 kutoka Goma katika vilima vya Sake, hali ambayo inazua wasiwasi juu ya mustakabali wa jiji hilo. Waandishi wa habari wa AFP wameripoti mlipuko mkubwa kusikika hadi Goma tangu siku ya jana. Hata hivyo, katika taarifa yake siku ya leo hii, jeshi la Kongo limesema kwamba jeshi la Rwanda pamoja na vibaraka wake wa M23 wamezuiliwa na kurudishwa nyuma katika eneo hilo. Njia nyingine ambazo zinaelekea Goma zimekutwa na mapigano makali na wakazi wanalazimika kuvuka ziwa Kivu mara nyingi wakibeba bidhaa kwenye boti zilizozidi uwezo wake. Ajali za boti ni za kawaida katika ziwa hilo na mara nyingi hakuna orodha kamili ya abiria. Tangu siku ya Jumatatu asubuhi, boti zimekuwa zikisafirisha watu ambao wanakimbia mji wa Minova ambao wanajaribu kutafuta hifadhi katika jiji la Goma, kwa mujibu wa vyanzo katika eneo hilo. Anasema kwamba tunaendelea kupokea wakimbizi ambao wanawasili kwa wingi, alisema Ishara ya Kaziwa ambaye anasimamia ulinzi katika kambi ya Lushagala pembezoni mwa Goma. Pia amesema tayari wamepokea kaya zaidi ya 100.